Warm-up area.
Meanwhile, a woman who was taken away to Uganda by her father in 1998 as a 5-year-old has been reunited with her family. Mary Kamene was received by her family in her home village of Kithima in Kathiani sub-county, Kajiado County. She was able to reunite with her family when she searched for them through RMS radio station Musyi FM's platform on social media app Facebook. Musyi FM head of radio Christine Danu has expressed joy after reuniting Kamene with her family. The station has a program dubbed Umbuka na Ndukeyuteke. Through this program, Musyi FM has been able to reunite many other families in the Ukambani region. The program name translates to Search for the Lost and Never Give Up in English.
Kumbuka nikiwa mdogo nilikuwa naishi na mama yangu Joyce na mama yake Kamene. Tulikuwa tunaishi Njiru. Babangu alikuwa anakuja kututembelea, alafu siku moja akanipeleka tukaenda kwake Mathare, then from Mathare to Busia. One year later akakufa, akaniacha na mama yake. Nimelelewa na mama yake pale Busia, Uganda. Nikaanza kuwatafuta online cause I had no clue where to start from. Kama sikumbuki Njiru, tangu nitoke Nairobi sijairudi Nairobi. Nikaenda kwa inbox ya Musyi FM nikawapea story yangu pamoja na ya Kadot, alafu akaiplay online. Hapo ndio familia yangu ikatokezea.
Sasa juzi this week nilisikia Musyi wakitangaza matangazo ya mtoto amepotea, so nikajaribu kutafuta namba za watu wa Musyi FM. The following day on Wednesday tulienda Musyi kwa studio.
Siku ya leo tumeleta msichana kwa hii boma ya Mwangangi Masai. Msichana anaitwa Mary Kamene. Kupitia kwa kipindi chetu ambacho huwa kila Jumapili cha kupatanisha waliopotea, tukaweza kupata familia ya huyu msichana.